Ambia kuna boko boko kawa chula yule.
Ndio.
Kwa unataka nisitammeli yoje jamani eh?
Ndio.
Kama mnavyoona wale sungusungu wenyewe, wale mashabiki wa sungusungu, ama tumemdufua kihalali. Sisi tunakanyaga kulingana na matatizo aliyokuwa nayo. Sungusungu mimi ni babaishi mimi sungusungu kutoka Mbweni kale mluka viunzi.
Ndio.
Mimi na pila langu inome pila uyangasule.
Unatarajia kuwaona wazee wa JKT nao wakijitokeza?
Yeah, yani sasa hivi sio hatuishi kwa sungusungu. Yani kila anayepitiwa na Yanga sasa hivi asubuhi na mapema anaitisha waandishi wa habari na yeye anasema kaonewa, anataka kuhama Tanzania. Na sisi tunasema naam, hata wale TFF sasa hivi na wabariki kwamba yeyote anataka kuhama Tanzania hii wampe barua hame, nibaki mimi peke yangu. Eh babu, eh babu, eh babu. Eh ndio nipo na waandishi wa habari, huyu sungusungu tushamkanyaga mbili. Na wale nani wale wazee wale watoto wa Mudi nasikia wanawatishia TFF pamoja na waamuzi, anasema kila mmoja anampelekea nani sanda. Kwa hiyo wale TFF wasiogope na waamuzi wasiogope. Yaani watoto wa Mudi weupe kama sembe. Sawa babu, sawa Mwendigunga, haya sawa. Haya, haya.
Clatous Chota Chama anatoa assist na anafunga leo.
Sema inaitwa Long Rangers. Unajua sisi Yanga tunapata ushindi kwa sababu kuna watu wanapiga black footers pamoja na inaitwa Long Rangers. Angalia kwanza ile ya Chama. Watoto mna warudishia Chama ndio wanasema mzee. Sasa hivi huyu ana miaka mingapi sasa? Tunauliza watoto, sisi tunataka tuongee sisi. Kama unavyoona Chama sasa hivi anapiga Long Rangers tupo. Kwa hiyo unaona jinsi gani Pacome kawakanda, unamuona Chama yale kawakanda. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi hatupigi magoli mpaka kipa ateme. Watoto wa Mudi wanategemea magoli yale mpaka kipa ateme ndio wanafunga, inaitwa sadaka lawe, mwenye kupata na apate ama amina. Kwa hiyo sisi hatufungi magoli mpaka kipa ateme, kwa sababu angalia mpira uliocheza dhidi ya Wajerajera, unaona bila kutema yule golikipa pengine ulikuwa unatoka sare, unaona wakatema kakadaka ule mpira kaa papai, mwisho wa siku kautema chini, ndio watoto wa Mudi wanafunga kigoli cha papatu papatu.
Kwa hiyo Simba leo ilikuwa papati papati, sio goli la mipango lile.
Watoto wa Mudi mimi naona papatu papatu, kwa sababu ukiangalia magoli yao yote unaona ni magoli ambayo ni ya kawaida sana, kama mechi waliocheza na Coastal Union, goli la kwanza sadaka lao ya kipa. Leo wenyewe huko Mbeya huko goli la kwanza sadaka lao, na hiyo hiyo dakika 5 mpye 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 mpaka mpira unakwenda kuisha. Angalia kwanza mimi ninapopiga magoli yangu katikati ya uwanja imo au inaitwa cross kamba au inaitwa long rangers. Kwa hiyo watoto wa Mudi wale, ndio maana ukiangalia hata malalamiko yao wanalalamika, wanataka vipenati kwa sababu pale kwao hakuna mchezaji anayeweza kupiga long rangers, bali wanategemea magoli ya kutenga. Kama tunaanza kwenye mechi za tatu, wamecheza na shoga yake Azam walivyovushana maji Zanzibar, mechi ile imeisha, wamepata penati. Wamekuja na Dodoma Jiji, wamepata penati. Wamekuja walipokutana Asha na Ashura Coastal Union, wamepata penati. Kwa hiyo hata mechi ya tarehe 19 walikuwa wanataka penati, hakuna timu mo.
Mnaenda sasa kukutana na Coastal Union.
Yaani kwanza mpaka sasa hivi ninayemtaka mimi kwa udi na uvumba na mali, simtaki Coastal Union. Namtaka yule anayepiga kelele kwenye msimamo wa ligi, Singida Black Star, ambaye sasa hivi nikimwangalia kwenye msimamo ananing'inia kama embe. Sasa yule mimi naomba nikamkung'ute yule Coastal Union, alafu nakwenda kule nani kule Zanzibar, nimkuta ananing'inia vile vile kwenye msimamo wa ligi na ananizidi pointi moja, na kwenda kumshusha mimi mwenyewe kwenye msimamo ya ligi namrudisha kwenye kipimbiga. Yaani yule nataka mpaka nakwenda Zanzibar, kwa sababu Coastal Union hachomoki na mfua. Hata huyu Black Star naye akishinda atakuwa ananizidi pointi moja nikishinda na mechi ya Coastal Union. Sasa tunakwenda Zanzibar, tunampata ule Black Star anayepiga kelele anasema ashuki. Tunataka wanaongoza hivyo hivyo kwa pointi moja na nizidi, angalau nitakapokwenda kumning'iniza na kwenda kumrudisha kwenye kipimbiga. Yaani yule mimi hana maajabu, na kwenda kumrudisha mapema tu kwenye kipimbiga. Mwenye ligi anakwenda kukaa kileleni mnamo tarehe 30. Iandikeni hii hapa. Nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, sina mbambamba, sina mchecheto, mimi sipigi kelele kama watoto wa Mudi. Wale wafu acheni wapige kelele, lakini mimi najua wanachokipiga kelele wanaumia na mengi. Migoli minne, mechi nne na dungo kuna dufua kumekuwa kama mwembe wa uani, watu wanatikisa hata. Kwa hiyo tuambie.
Ah, utopolo.
Mechi nne kakunyungwa, alafu nyewe waandishi habari bado mnasema eti kuna dabi, kuna dabi hicho pale. Mimi sasa hivi ninavyokwenda kucheza na watoto wa Mudi kana nacheza na JKT tu.
Kwa hiyo Yanga mmeshindikana.
Sisi tumeshinda katika Tanzania. We kama mtu anadufua goli moja, anaitisha besi na wazee anataka kuhama. Goli moja, jangepigwa saba ingekuwaje?
Kwa unawaambiaje?
Watoto wa Mudi wazee, watoto wale wazee wale, kama mpira umewashinda waende kijijini, waende kalime. Huyo mtoto wa Mudi mpira umemshinda Tanzania hii. Kwa hiyo mwambieni kama mpira umewashinda, mwambieni yule bosi wa Mudi anatengeneza majuisi pale Vingunguti, kwenda kauze juisi. Huu mpira una wenyewe na wenyewe ndio Yanga, sisi ndio wakulungwa katika Tanzania hii.
Ambia kuna boko boko kawa chula yule.
Ndio.
Kwa hiyo unataka nisitambeli yoje jamani?
Ndio.
Kama mnavyoona wale chunguchungu wenyewe. Wale mashabiki wa sungusungu ama tumemdufua kihalali. Sisi tunakanyaga kulingana na matatizo aliyokuwa nayo. Sungusungu mimi ni babaishi mimi sungusungu kutoka Mbweni kale mluka viunze.
Ndio.
Mimi na pila langu inome pila uyangasule.
Unatarajia kuwaona wazee wa JKT nao wakijitokeza?
Yeah, yani sasa hivi sio hatuishi kwa sungusungu. Yani kila anayepitiwa na Yanga sasa hivi asubuhi na mapema anaitisha waandishi wa habari na yeye anasema kaonewa, anataka kuhama Tanzania. Na sisi tunasema naam, hata wale TFF sasa hivi na wabariki kwamba yeyote anataka kuhama Tanzania hii wampe barua hame, nibaki mimi peke yangu. Babu, babu, babu. Ndio nipo na waandishi wa habari, huyu sungusungu tushamkanyaga mbili. Na wale nani wale wazee wale watoto wa Mudi nasikia wanawatishia TFF pamoja na waamuzi, anasema kila mmoja anampelekea nani sanda. Kwa hiyo wale TFF wasiogope na waamuzi wasiogope. Yaani watoto wa Mudi weupe kama sembe. Sawa babu, sawa Mwendigunga, haya sawa. Haya, haya.
Clatous Chota Chama anatoa assist na anafunga leo.
Sema inaitwa Long Rangers. Unajua sisi Yanga tunapata ushindi kwa sababu kuna watu wanapiga black footers pamoja na inaitwa Long Rangers. Angalia kwanza ile ya Chama. Watoto mimi nawarudishia Chama walikuwa wanasema mzee. Sasa hivi huyu ana miaka mingapi sasa? Tunauliza watoto, sisi tunataka tuongee sisi. Kama unavyoona Chama sasa hivi anapiga Long Rangers tupo. Kwa hiyo unaona jinsi gani Pacome kawakanda, unamuona Chama yale kawakanda. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi hatupigi magoli mpaka kipa ateme. Watoto wa Mudi wanategemea magoli yale mpaka kipa ateme ndio wanafunga, inaitwa sadaka lawe, mwenye kupata na apate ama amina. Kwa hiyo sisi hatufungi magoli mpaka kipa ateme, kwa sababu angalia mpira uliocheza dhidi ya Wajerajera, unaona bila kutema yule golikipa pengine ulikuwa unatoka sare, unaona wakatema kakadaka ule mpira kaa papai, mwisho wa siku kautema chini, ndio watoto wa Mudi wanafunga kigoli cha papatu papatu.
Kwa hiyo Simba leo ilikuwa papati papati, sio goli la mipango lile.
Watoto wa Mudi mimi naona papatu papatu, kwa sababu ukiangalia magoli yao yote unaona ni magoli ambayo ni ya kawaida sana, kama mechi waliocheza na Coastal Union, goli la kwanza sadaka lao ya kipa. Leo wenyewe huko Mbeya huko goli la kwanza sadaka lao, na hiyo hiyo dakika 5 mpye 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 mpaka mpira unakwenda kuisha. Angalia kwanza mimi ninapopiga magoli yangu katikati ya uwanja imo au inaitwa cross kamba au inaitwa long rangers. Kwa hiyo watoto wa Mudi wale, ndio maana ukiangalia hata malalamiko yao wanalalamika, wanataka vipenati kwa sababu pale kwao hakuna mchezaji anayeweza kupiga long rangers, bali wanategemea magoli ya kutenga. Kama tunaanza kwenye mechi za tatu, wamecheza na shoga yake Azam walivyovushana maji Zanzibar, mechi ile imeisha, wamepata penati. Wamekuja na Dodoma Jiji, wamepata penati. Wamekuja walipokutana Asha na Ashura Coastal Union, wamepata penati. Kwa hiyo hata mechi ya tarehe 19 walikuwa wanataka penati, hakuna timu mo.
Mnaenda sasa kukutana na Coastal Union.
Yaani kwanza mpaka sasa hivi ninayemtaka mimi kwa udi na uvumba na mali, simtaki Coastal Union. Namtaka yule anayepiga kelele kwenye msimamo wa ligi, Singida Black Star, ambaye sasa hivi nikimwangalia kwenye msimamo ananing'inia kama embe. Sasa yule mimi naomba nikamkung'ute yule Coastal Union, alafu nakwenda kule nani kule Zanzibar, nimkuta ananing'inia vile vile kwenye msimamo wa ligi na ananizidi pointi moja, na kwenda kumshusha mimi mwenyewe kwenye msimamo ya ligi namrudisha kwenye kipimbiga. Yaani yule nataka mpaka nakwenda Zanzibar, kwa sababu Coastal Union hachomoki na mkufua. Hata huyu Black Star naye akishinda atakuwa ananizidi pointi moja nikishinda na mechi ya Coastal Union. Sasa tunakwenda Zanzibar, tunampata ule Black Star anayepiga kelele anasema ashuki. Tunataka wanaongoza hivyo hivyo kwa pointi moja na nizidi, angalau nitakapokwenda kumning'iniza na kwenda kumrudisha kwenye kipimbiga. Yaani yule mimi hana.